Wataingia kwenye mkono wao wa kulia pale, waweze kuketi pale taratibu, na ibada yetu muda usiokuwa mrefu itakuwa mahali pa kwanza. Yes. Asante sana Reverend kwa kuelekeza pale. Madam wetu pia wanaingia, ishara tosha kwamba tutakuwa tunaanza.
Tunawatangazieni ya kwamba tumefurahi kuwaona na pia.
Katika Kana mji wa Galilaya paliandaliwa karamu ya harusi. Yesu pamoja na wanafunzi wake walialikwa karamuni. Katika Kana mji wa Galilaya paliandaliwa karamu ya harusi. Yesu pamoja na wanafunzi wake walialikwa karamuni. Punde divai ikawa miongoni mwao, wakaanza aibu kubwa kwa bwana harusi. Punde divai ikawa miongoni mwao, wakaanza aibu kubwa kwa bwana harusi. Kwa nguvu zake Mkombozi Yesu alitenda miujiza mbele yao, maji yakawa divai tamu, ndoa takatifu ni mapenzi ya Mungu. Kwa nguvu zake Mkombozi Yesu alitenda miujiza mbele yao, maji yakawa divai tamu, ndoa takatifu ni mapenzi ya Mungu. Yesu akiwa katika nyumba yenu, mambo yote yatapendeza. Na shuka za maisha kushinda kwenu ni hakika. Yesu akiwa katika nyumba yenu, mambo yote yatapendeza. Na shuka za maisha kushinda kwenu ni hakika. Yesu akiwa katika nyumba yenu, mambo yote yatapendeza. Na shuka za maisha kushinda kwenu ni hakika. Yesu akiwa katika nyumba yenu, mambo yote yatapendeza. Na shuka za maisha kushinda kwenu ni hakika. Yesu akiwa katika nyumba yenu, mambo.
Amen.
Maharusi hawa wametuweka hapa, walituambia saa 4 na saa hii ni saa ngapi? Angalia tu na usiseme. Yes, mimi najua mambo ya harusi wakati mwingine watu hawapendi kupiga umande sana, wanakuwa na muda wao wa matayarisho na finally kila kitu kitafanyika, si ndio? Wana wa Mungu kabisa, mumekaribishwa. Ningependa pia kutambua uwepo wake wazazi ambaye wametuleta kwa sababu ya watoto wao. Hii ndio familia ambayo ni special sana kwa mkutano huu wa leo. Baba na mama ya Leonard, tafadhali simameni tuwaone. Wana wa Mungu, mnaona hiyo wazazi? Mnawaona vizuri kweli? Ama nyumba ni giza? Si wameleta mtoto wao? Mnaitikaje sasa? Walilazimishwa? Walilazimishwa kweli? Si wameleta kwa roho mzuri? Hebu pungia hawa wazazi mkono, fanyia hawa hivi. Bwana asifiwe sana. Baba na mama, kaa chini, nyinyi ni watu wa maana sana kabisa kabisa kabisa. Kwa upande huu kuna mama ambaye ukiangalia kidogo ni kama uso wake umeng'ara kuliko wa mama wengine. Unajua huyo ndio mama wa Rebeka? Kabisa. Wacha tu nimwamshe alafu muangalie uso. Baba na mama ya Rebeka, hebu simameni. Aha, unaona huyo mama vile ana smile kabisa, kwa maana amejipatia kijana. Bwana asifiwe sana. Sasa sukari itasimama kweli? Si sukari zitaanza kuja? Baba na mama, inua mikono tu, salamia watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Asifiwe sana mama. Asante kabisa kabisa, tunashukuru. Tunafurahi kuwa na familia hawa ambaye wamependelea watoto wao waombewe, watoto wao waunganishwe rasmi katika madhabahu ya kanisa. Ninajua kuna kikundi kikubwa ambao kiliandamana na Rebeka. Bwana asifiwe sana. Hebu tu nione kwa mikono, maana si mbaya na hakuna hasara. Leo si mazishi, hapana kunja kunjanga uso. Kuna wakati wa kukunja uso na wakati wa kufanya nini? Na wakati wa kufurahi. Wangapi wamesindikisha Rebeka? Hebu nione tu mikono. Ehe, inua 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 kabisa. Kwa niaba yenu kuna special group in blue. Hebu simameni wasichana wetu hapo hapo. Mnaona hiyo timu? Si imekuja? Si wamesindikisha? Mnawaambia nini? Hebu muiachilie mikono. Bwana asifiwe sana. Ya, tunafurahi kuwa na hiyo timu kabisa ambaye wameleta binti wao tena wamekuja kupeana rasmi. Wangapi wamesindikisha Leonard pande hii? Hebu tuone. Hebu nione mikono, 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 mikono. Haya, watu wa Rebeka inulia hawa mikono sasa pande hiyo, mikono hiyo ikuze juu. Bwana asifiwe sana. Okay. Leonard ananinong'onezea kwamba pastor, usiniharibie muda. Vile naangalia uso yake ni kama ananiambia waje tumalizange hii story kwanza, alafu mambo mengine itafuata baadaye. Lakini mimi nina mashaka kama chakula iko. Leonard, iko vipi? Oh, good. Sasa hata tukichelewa tumeambiwa kuna vitu. Kuna vitu. Rebeka hawezi kuolewa tu kafu kafu, hata kangumua kuna. Hiyo mpaka tutafanya maandamano tukisema haki. Okay. Nataka niseme maneno machache sana kuhusiana na ndoa hii kwenye madhabahu. Okay, tafadhali simameni. Simameni. Alafu huyu mtoto atawamwagia maziwa, maana harusi yake bado miaka 30 inayokuja. Okay, Leonard, watu hubadilika. Hakikisha tu. Hakikisha tu, kwa sababu wazee wenye mara nyingi wanafunganga red ya nini, dai ya red, wanaweza kukuletea Neno. Naweza kuwa umeleta tu mwingine. Hebu hakikisha. Hebu sema kwa spika.
Pasta ni yeye.
Tuendelee. Okay. Asante. Kama niendelee, toa hizi pilo zikae kando kando kabisa. Masaa yake bado. Okay. Kuna wale ambao walitusaidia kufanikisha mambo haya. Tumekuwa na matrons. Tafadhali, sijui wamesimama wapi, wamekalia wapi. Najua wamechoka, wamefanya kazi kubwa. Where are you? Matrons, hebu simameni tafadhali. Mnajua msiposimama ijulikane kwamba mmeolewa, watu watawaandikia mabarua. Aha, salamia hiyo wamama, wamefanya kazi nzuri, inua mikono, muwainulie mikono. Bwana asifiwe sana. Si wamefanya kazi nzuri? Ehe, very good. Asanteni sana. Hapo tumemaliza. Nataka nizungumze na wapendwa hawa maneno machache kabisa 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 kabisa. Alright. Nataka nikuulize Lena, maana umeniambia pastor twende mbele, wacha tuone. Je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako halali uliyemuoa na kukaa na kuishi pamoja naye halali kwa ndoa takatifu jinsi inavyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Utampenda?
Ndiyo.
Utamfariji?
Ndiyo.
Utawaacha wengine, unajua wako hapa, utaacha wengine wote na kukaa na huyu peke yake maisha yenu yote mkiwa wawili peke yenu?
Ndiyo, Pastor.
Hey. Rebecca, hii jamaa amekubali. Ukiangalia uso yake amekubali. Wacha tusikie Leonard pande hii ingine. Je, unamkubali mwanaume huyu awe mume wako aliyekuoa halali kwa kulingana na kufuatana na amri ya Mungu?
Ndivyo Pasta.
Utampenda?
Ndivyo.
Utamfariji?
Ndivyo.
Utawaacha wengine wote, unajua wanasikia, na kukaa peke yake maisha yenu yote wawili mtakayoweza kuyaishi?
Ndivyo Pasta, nakubali.
Okay. Lena, umesikia hiyo sauti nyororo ama ni ya kujifanya? Yeah? Okay. Wacha niangalie mambo mengine machache hapa kwa sababu ninajua Leonard unasubiri kabisa. Nataka nikuulize maneno ya machache hapa Leonard. Right. Wacha nikuje karibu kwa sababu hii maneno. Songa hapa mwani. Kanyaga hiyo nguo, Leonard atafua, atapeleka laundry. Hiyo sasa peana matro hapo tu. Hii hata hii peana, hawezi toa pesa watu wakiona. Okay. Nataka useme maneno haya nyuma yangu. Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
watambue, nashuhudia kwa kweli, watambue ya kwamba mimi,
watambue kwa kweli kwamba mimi,
watambue kwamba mimi,
watambue kwamba mimi,
sio mimi, yani sema majina yako,
watambue kwamba mimi Leonard Wanyonyi Lusweti
na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Rebecca Khatiuli
uwe mke wangu
uwe mke wangu
halali kwa ndoa,
halali kwa ndoa,
niambatane nawe,
niambatane nawe,
nikae nawe
nikae nawe
Katika hali zote,
Katika hali zote, kwa umaskini, kwa utajiri, kwa ugonjwa, kwa afya, nitakupenda.
kwa umaskini, kwa utajiri, kwa ugonjwa, kwa afya, nitakupenda. Kwa nini unazungumza na sauti ya chini?
Ya upendo.
Nitakufariji, nitakutunza katika hali zote
Nitakufariji, nitakutunza katika hali zote
mpaka mauti itakapokutenga,
mpaka mauti itakapotutenga.
na kufuatana na amri ya Mungu
Na kufuatana na amri ya Mungu,
ninakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Amen. Kwa saa hii inatosha. Kwa saa hii inatosha. Haya, shika mikono. Ninawashuhudia watu wote walioko hapa
Watu wote walioko hapa
kwamba mimi
kwamba mimi Rebecca Hashendi
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Leonard Wanyonyi Bushenzi
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa, niwe nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
na kuambatana nawe katika hali zote,
katika hali zote, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda, nitakufariji
Nitakupenda, nitakufariji
mpaka mauti itakapotutenga.
mpaka mauti itakapotutenga.
Ninakupa ahadi yangu.
Ninakupa ahadi yangu.
Amen. Kwa sasa imetosha. Okay? Unaacha tena? Usiache. Kuna maneno mengine pia nataka kuyasoma hapa. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Kwa sababu hawa wawili Leonard na Rebecca wameshuhudia mbele yenu, nami Pastor Raphael Nyongesa kwa kuandamana na amri ya Mungu na sheria ya nchi ya Kenya wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote waseme. Tupige magoti. Wapi zile three are enough. Haya, tutasonga mbele kidogo, tutasonga mbele kidogo. Okay. Very good. Haya, Leonard na Rebecca tupige magoti hapa. Basi tunaomba. Baba wetu na muumba wetu wa mbinguni, leo hii katika madhabahu haya Leonard na Rebecca wameahidiana ya kwamba ni kifo peke yake ndio adui duniani itakayowatenga, lakini kadri utakavyowaruhusu waweze kuishi na kuambatana katika maisha haya, katika maisha magumu, katika maisha mepesi, wamekubali kujifunga kila mmoja kwa mwingine, kwamba hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja kuanzia katika madhabahu haya na kuendelea mbele, Bwana. Na kwa sababu wewe ndio unawajua, wewe ndio Mwokozi wa maisha yao, hebu Baba wetu wa mbinguni ukawape mibaraka wanayohitaji, hasa vile ambavyo wamekuja kwenye madhabahu ili waweze kutafuta uso wako Baba. Andamana pamoja nao vile watakavyoweza kuishi, vile ambavyo watakavyopambana na maisha katika hali ngumu, katika hali nyepesi. Baba wetu wa mbinguni, wanapopiga magoti na kuinua macho yao juu waweze kukuona katika kiti cha utawala, Maana wewe ndio tumaini lao, wewe ndio mwokozi wao ambaye utafanikisha kila jambo ambalo wanalolihitaji. Asante Baba wetu kwa yote ambao umewatendea katika maisha haya. Asante kwa yote ambao umewaahidi ya kwamba utawatendea, mradi tu iwapo wataendelea kuwa waaminifu kwako na kupeleka sala zao katika kiti chako cha enzi. Baba, utakuwa msaada, utakuwa nguvu, utakuwa tumaini na mwelekezi wao. Na kwa sababu kuna wengine wengi ambao wangependa pia kuiga mfano huu, Baba, wabariki na kuandaa ili mwisho wa kila jambo, nao wanapokuja katika madhabahu ni baraka yako iandamane nao. Hatuna budi Baba wetu wa mbinguni kushukuru hata wazazi, kushukuru marafiki, kushukuru wote ambaye wameandamana pamoja nao wakiwatakia heri njema. Basi mapenzi yako itendeke kwa kila hatua ambayo imesalia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Inahitajika ipelekwe kwa DC. Kwa DC tulitoka. Very good. Certificate iko, lakini lazima ifanyiwe typewriting. Hatukuwa na muda wa kutype, lakini watasign ili kwamba tutakapokuwa tukiprocess iandikwe vizuri bila kuandika kwa mkono, watapaki nayo, maana ni mali yao. Kujeni hapa hivi. Matrons, hii mataa yao hii sasa, najua kuna moja ile itakayowashwa baadaye. Lena tushikaka mkono mundu kutenyala kakubirwe. Lete hawa hii viti vikae hapa, alafu waweze kusign certificate yao. Na
Wakati wanaendelea na kutia mkono kwenye certificate yao, Bungoma Town Youth Choir will be doing an item. Bungoma Town.
ya Mungu inakuwa tofauti kabisa. Ndoa hii vile imeandaliwa kwa muda, siku moja katika historia ya dunia hii. Nikisema historia ni kwa sababu sisi si wa kwanza wapendwa kuoa. Mzazi wetu wa kwanza Adam alipokuwa ameumbwa peke yake, hakuwa na msaidizi. Maandiko inatuambia Mungu akaleta usingizi. Hatujui usingizi huo ulikuwa ni wa kiasi gani, lakini tunaambiwa aliletewa nini? Usingizi. Na katika usingizi ule Mungu akatoa ubavu moja. Ubavu mmoja akaumba mtu wa kike. Wakati ambapo alileta mtu wa kike kwa Adam, nataka usikie tu jambo fupi ambalo lilitendeka siku ile. Maana wapendwa, hatukukuwako, lakini ni vizuri kuelewa historia vile ambavyo imekuwa. Sijui wapi msomaji, tafadhali fungua Ayubu 38 aya ni ya 7. Wala ambao mna rununu kwa mikono yenu, wala ambao mna Biblia, okay. Ni vizuri tusikie katika ndoa ya Adam ni kina nani waliohusika siku hiyo kwa kuimba, kwa kushangilia na kuangalia vile ambavyo Adam anapopewa mke. Adam alipokuwa anapewa mke, ni kina nani walishuhudia siku hiyo wapendwa? Maana si mbaya. Enda tafadhali 38 Job chapter verse 7
Ayubu 38 mstari wa 7, Biblia inasema hapo nyota za asubuhi
inasema, anasema hapa nyota za asubuhi
zilipoimba pamoja
zilipoimba kwa pamoja
na wana wote wa Mungu
na wana wote wa Mungu
walipopiga kelele kwa furaha.
walipopiga kelele kwa kufurahia. Bwana asifiwe. Hiyo ni katika ndoa ya Adam mpendwa, wakati ambapo dunia ilikuwa mbichi, dunia haikuwa na dhambi, Dunia haikuwa na matatizo, dunia haikuwa na shida zozote, hapakuwa na mtoto, hapakuwa na nini.
Amen.
Lakini wakati ambapo Adam anapoletewa mke, wapendwa, mbingu ndio ilishangilia, malaika ndio waliimba, malaika ndio walipiga kelele, kwa sababu haikuwa ndoa rahisi, haikuwa ndoa ambayo imewahi kutendeka popote. Hii ndio ndoa ya kwanza duniani kwa wanadamu walioumbwa katika mfano na sura ya nani? Na sura ya Mungu. Wapendwa, hapakuwa na dhambi, hapakuwa na ugomvi, hapakuwa na mahari ambayo inatolewa. Mungu mwenyewe ndiye aliunganisha. Bwana asifiwe sana. Malaika walihusika, wapendwa. Kama ungekuweko, kama ningekuweko, ni yapi ambayo ungeuliza huyu Mungu? Ni yapi ambayo ungesema katika harusi ile? Maana katika harusi yetu hii, vile ambavyo tumeona watoto wanaleta maua, matrons wanawaongoza, wanakanyaga, wanatembea, na kama ingekuwa ile ile ambayo malaika walihusika, tungeshuhudia purity ya namna gani? Mahali ambapo Mungu mwenyewe ndiye anafanya, ndiye anaunganisha, yeye mwenyewe ndiye anayetamka, yeye mwenyewe. Unafikiria ni maneno gani ambayo Mungu alitaja? Wapendwa, kama kuna kitu kizuri katika hii dunia ni kupata mwenzako wa ndoa muishi pamoja, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Ukisikia kwamba kuna ndoa ya jinsia moja, hiyo ndio mfano ya mashetani na mapepo na mademon ambaye inaharibu mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu hakupanga namna hiyo. Wapendwa, Mungu alitamani kabisa kwamba mwanaume akifika umri wake wa kuoa apate mwenzake wa ndoa ambaye yeye mwenyewe Mungu anawaunganisha akiwapatia mwelekeo. Lakini sikia habari mbaya. Baada ya dhambi, wapendwa, baada ya dunia kuharibika, baada ya mambo kuenda mrama, mambo yakabadilika, Adam na wengine kina mimi na wewe wanashauriwaje? Enda katika kitabu cha inaitwa Petero ndio Petero wa kwanza mlango ni wa 3, tunasoma maneno machache mahali pale. Wapendwa, msichoke, ya hawa tumemalizana, hawa hiyo ni yao, wacha tusikie tu yetu, kwa sababu tuko duniani, si ni kweli wapendwa? Na tulipokuja si tuliambiana ya kwamba tunaenda kanisani, na kwa kanisa si tunatarajia kusikia kwa maneno ya Mungu. Sikieni wapendwa, katika kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 3 aya ni ya 7, ni nani anayeshauriwa sasa? Kwa sababu mambo yameharibika, kwa sababu mambo sio kama pale, malaika hawako tena kushangilia ndoa. Mwanaume anaambiwa nini?
Kadhalika ninyi waume,
Anasema kadhalika nyinyi wanaume
kaeni na wake zenu kwa akili,
kaeni na wake zenu kwa akili
na kumpa mke heshima
na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu,
kama chombo kisicho na nguvu,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
na kama warithi pamoja na wewe mwanaume wa neema za Bwana, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Nataka nikuambie jambo mpendwa, unapojiandaa kwenda nyumbani. Mwanamke machoni pa Mungu ni kitu kizuri. Kulingana na Methali 18 aya ya 22 inasema apataye mke amepata kitu namna gani? Kizuri. Ukiona mwanamke ameanza kuharibika, ni wewe mwanaume. Sasa pastor, umetukosea. Ungewacha tu tuende nyumbani na hiyo roho yetu. Methali 18 aya 22 inasema apataye mke apata kitu jema, Naye hujipatia kibali kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo basi, mwanamke anapotoka mikononi mwa Mungu, mwanamke ambaye Mungu anatambua, mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anatambua Kristo kama Mwokozi, mwanamke ambaye ameachana na ya dunia, anaandamana na Kristo kama Mwokozi, ndiye anayezungumziwa kwamba mwanaume anayepata mke wa namna hiyo amepata kitu namna gani? Chema. Hapa kuna tofauti sana juu ya mwanamke anayemcha Mungu na mwanamke ambaye hamchi Mungu. Mke wa kwanza alitoka ndani ya Adamu. Baada ya dhambi, wapendwa, Mungu anashauri wanaume, anasema kaa nao kwa akili. Ni akili gani ambayo inahitajika? Sikieni wanaume, Adam alikuwa na mke. Wakati anaenda kuongea na manyoka huko, imagine Adam hana habari. Wakati anaenda kupepana na matunda ile imekatazwa huko na kuletea yeye nyumbani, Adam hana habari. Sasa kuanzia pale, wanaume alo, kuanzia pale wanaume tunaambiwa kaa naye namna gani? Kwa akili. Okhari khulanga busata onyola wechukhana khane saliyo nacha khurera bindu bindi ya Adam alienda kuongea na manyoka huko. Adam alikuwa na story. Ni mzuri kujua ako wapi. Bernard, shikanga mkono muharura. Ni vizuri ukae naye kwa akili, lakini tunaambiwa ni chombo dhaifu. Udhaifu wa kina wanawake iko wapi? Udhaifu ya wamama iko kwa kuamua. Anaweza amua kulia, anaweza amua kufurahi, anaweza yani, ni rahisi kuchukuliwa na kila jambo. Wako tu wepesi tu, wako tu wepesi. Ndio sababu Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Yeah? Hiyo naye ni mbaya. Sikuwa kichwa ni afadhali. Mnajua hata ni mzuri mwili ikonjeke upande mwingine, lakini usikonjeke wapi? Usikonjeke kichwa, maana utatoa nguo, mambo itaharibika, utafanya vitu mrama. Na Biblia inasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Hekima yako ni ya maana sana, itamsaidia mke wako kukaa na amani katika maisha ya ndoa. Maisha hii ya dhambi inahitaji mzee ambaye anatumia akili. Lakini pastor, susemeko ingine, nataka kusema ingine. Elda, unajua kuna ingine, iko ingine katika Methali 21. Methali 21 iko ingine. Tumemalizana na wanaume. Wanaume yetu ni ngumu sana, kwamba tuchunge sana, maana hata maombi inaweza kukataliwa. Kumbe mwanamke machoni pa Mungu ni special. Mama anaweza fanya maombi yenu kwa nyumba haiendi mahali. Saa ile unapiga magoti unaomba, malaika wanapiga ripiti. Nasema maombi hiyo isikuja hapa. Hiyo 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 hapana. Hiyo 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 hapana. Kwa nini? Kwa sababu umeambiwa mapema kaa naye. Kwa nini? Hawajasema fukuza, hawajasema twanga, hawajasema tukana, hawajasema rudisha kwao, wanasema fanya nini? Kaa naye. Kwa hivyo wanaume kuanzia leo fanya nini? Lena, umeambiwa fanya nini? Kaa naye. Hawajasema piga, hawajasema fukuza, hawajasema tusi. Hapana, hapana, hapana. Fanya nini? Kaa naye. Lakini mwanamke mwingine hapo kwa Methali 21:19.
21:19 Methali, Biblia inasema ni afadhali
Biblia inasema afadhali, sasa wanaume sikia, afadhali
kukaa katika nchi ya nyika,
kukaa msituni
yes, kuliko kukaa na mwanamke mgomvi
kuliko kukaa na mwanamke ambaye ni mgomvi na mchokozi.
mchokozi.
Lena, asikudanganye, saa hii amenyamaza kama maziwa ile, kama hiyo, lakini saa ile atakukeuka. Maandiko inasema wapendwa, afadhali ukae nyikani, afadhali.
Alikuwa na wanawake 300, eh? 700, eh? Yeah, Suleiman mwenye kuandika hiyo Methali alikuwa na wanawake 700 pamoja na concubines, yani maasuria 301. Lakini kuna bibi moja alimsumbua sana, ambaye ni mkomvi na tena ni nini? Mchokozi. Haujui saa ngapi atachemushana na majirani. Hiyo hauna story. Na hajaanza na wewe, ameanza na majirani. Na watoto wasilete kichwa, maana atawatusi kichwa kama makupeana. Na huko mahali unafanya kibarua, huko kwa kazi huko, wakikosa kukuletea mshahara atakuja uliza boss. Na atakiwa atakuja hata kama ni mjamzito. Baba nasema yeye yule mgeni. Bwana yangu hawezi kuchoka hapa na kusema ati hujamlipa mshahara. Hatuwezi kukaa nimekaa namna hii alafu ati mshahara hakuna. Atakuja uliza. Afadhali kukaa forest kuliko kukaa kwa nyumba na mwanamke namna gani? Mkomvi na tena nini? Mchokozi. Asipate mama mzazi. Rebecca, hii ni maelezo tu. Unajua Leonard anakuanga na mzazi. Unajua dada za kina Leonard waliolewa. Unajua hiyo boma inakuhitaji. Umeona huyo mama huyo, unaona vile ni mpole, usimletee pressure. Unaona hana wewe, unaona hiyo mama anaweza kuwa na pressure, usimletee. Wapendwa, nyumba ni ngumu. Wazazi, ombea watoto, ombea hawa kabisa, maana mademo ni zikifuatana, hii harusi inakanyagwa tu kando, hata ile masawadi mtatoa inakanyagwa. Huyu ni rahisi arudi na hawezi rudi kukaa, anarudi akipita abakachoka. Tusimame tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya ahadi ya kwamba utaandamana na maharusi hawa. Asante pia kwa kutukumbusha ya kwamba baada ya dhambi tulipoanguka kuna neema pia. Umetufundisha kwamba tukae na wake zetu kwa akili na kuwapa heshima, maana wanastahili heshima kutoka kwa wanaume wao. Na kando na hayo, wao pia ni warithi, maana Kristo uliwanunua. Baba wa mbinguni, tusaidie pia tukae na wake zetu wakielewa ya kwamba sisi pia ni binadamu. Wasituchokoze, wasichokoze familia zetu, wasiingilie wazazi wetu, wasiingilie ndugu zetu na dada zetu, bali watuheshimu, maana sisi pia ni binadamu. Tunaweza kukwasika, tunaweza kukasirika, lakini neema yako na damu ya Kristo itufunike sisi wote ili amani ipatikane. Asante Baba wetu, kwa maana utafanya haya. Wote ambao tumeshuhudia haya, wote ambao tumeshiriki mambo haya, tunapoenda kwa mapumziko na mazungumzo ya wazazi kutakia watoto wao heri na baraka njema duniani, Bwana ukabariki kila hatua. Mapenzi yako itendeke kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ketini wazazi, tumemaliza hiyo sehemu. Nataka kurudisha sehemu ambayo imesalia kwa matrons, alafu tutaambiwa ni kitu gani kitakachofuata. Matrons, tafadhali.